Anasemaje bibi? Mpe, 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 msikilize. Mpe cha kusemea bibi anasemaje?
Nataka watu, nataka yule aliyoninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatuja kunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo langu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema kimilicho.
mimi mkulima wa mikonge kule area 5 Kichangani.
Ehe. Wamekunyang'anya eneo lako?
Nimekata mingoba mpaka mama nimeumia mguu kama hivi.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa mguu unanipa shida, kila nikienda halmashauri ya mji hawanitekelezei vile ambapo ninavyosema mimi mwenyewe. Siku moja nimeenda, wameniambia wewe mzee umekata mingoba ngapi? Sasa mama, mimi kwa kweli naomba mamangu unitetee mie, naomba unitetee sana.
Aya.
Sio mimi niko peke yangu, na wengine wamekufa. Tumekata mangoba, tumeumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia na kuniletea. Alafu tutaona haki yako inapatikana wapi.
Sawa mama. Sawa mama.
Na hakika jina lako liko kwenye hizo karatasi.
Ndio.
Na pakukupata umeandika kwenye hizo karatasi.
Mimi jina langu nakaa Kichangani.
Aya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa pia mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu manispaa ya Morogoro. Hali ya kisiasa katika wilaya hii ni nzuri sana. La pili, ninaunga mkono yote aliyosema mkuu wetu wa mkoa juu ya manispaa, lakini niseme maneno mawili tu ambayo ameyaacha. La kwanza, viwanda. Mama, kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muliza, pamoja na kiwanda cha magunia. Canvas haifanyi kazi, Ceramic haifanyi kazi, Moroshu imekufa, Moploko haifanyi kazi, Tumbaku kiwanda kimefungwa, Mazava kilichokuwa kinachukua wanawake 99% na chenyewe kimefungwa. Vijana hawa wote walikuwa wanapata ajira kupitia viwanda hivyo. Mama, ninakuomba sana, kama ulivyo mama kwenye malezi, vijana hawa wapate ajira kwenye viwanda vile. Mambo yangu makubwa ni hayo tu. Kuna methali inasema, ukienda kwa jumbe kamalize, mimi nimalizie kwa ajira. Kila mmoja apate mkate wake kutokana na kwenye ajira. Kingine mama, niombe, tulipata ajali mbaya ya moto pembeni hapa mita kama 100. Kubwa ni kupitisha magari ya mizigo mikubwa katikati ya mji. Mama, ninakuomba barabara ya mizigo mikubwa kwa uwezo wako ipite pembeni, ijengwe nyingine ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa kwa ajili ya magari makubwa tu yanayobeba mizigo mizito, mafuta na vitu vingine. Ile mizigo ambayo inakwenda mikoa mingine na nchi nyingine isipite katikati ya mji wetu. Mama, asante sana, ninakushukuru. Karibu manispaa ya Morogoro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote.
Morogoro oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya na wote mliopo, wananchi wa Morogoro, asalamu alaikum.
Yuko Morogoro.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimekuja Morogoro kwa kazi maalumu ya mkutano utakaofanyika kesho wa kina mama wa Kikristo. Lakini nikasema nisimame niwasalimie. Hii bado sio ziara, nimesimama kuwasalimia. Nikipata muda kama ilivyoombwa nitakuja kwenye ziara ndani ya mkoa wote wa Morogoro. Lakini nizungumzie tu yale ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni la maji. Mkuu wa mkoa amesema vizuri kwamba kwa upande wa maji serikali inafanya jitihada. Tunajua kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mji wa Morogoro ni nusu, nusu wanapata, nusu bado. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunatafuta vyanzo vizuri vya maji, tutoe maji ili tuweze kusambaza maji kwa wananchi. Na kama alivyosema, fedha zimeletwa, hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini jengine tunalofanya, tumeangalia, Wizara ya Maji imeangalia chanzo chenu cha maji ambayo ni bwawa la Mindu. Na tumetumia muda mdogo kwa changamoto chache kwa sababu mengi yalishafanywa na serikali. Yaliyobakia tunaendeleza kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie yale yote tuliyoyasema kwenye ilani, masuala ya elimu, maji, afya, umeme vijijini na maji, tunakwenda kuyafanyia kazi kikamilifu kama tulivyoelekezwa kwenye ilani. Mambo yote yanayomgusa mwananchi tunakwenda kuyafanyia kazi kikamilifu kama yalivyoelezwa kwenye ilani. Serikali yenu tumevaa njuga kuhakikisha shida zinazotokana na sekta hizo tunakwenda kuzimaliza. Lakini pia niseme masuala ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji na yenyewe kama tulivyoeleza kwenye ilani, na tunajua kwamba kuna ya pembeni ya maombi kama lililotoka hapa la barabara ya bypass, hayo tutaangalia jinsi uwezo unavyokwenda, lakini yale ambayo yapo kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza yote. Watu wa Morogoro niwape hongera kwa mradi mkubwa. Morogoro mna miradi miwili mikubwa. Mna mradi wa reli inayokwenda kwa kasi, lakini pia mna mradi wa ufuaji umeme kwenye lile bwawa kule Morogoro, nanyi mmo katika hilo. Niwaombe sana tuwe walinzi wa hiyo miradi. Kila mradi unakopita, basi wale walioko katika eneo hilo wawe walinzi wa hiyo miradi, kwa sababu miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara katika miradi ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane kulinda maeneo miradi ile inakopita ikamilike vizuri na tupate manufaa ya baadaye. La mwisho ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu.